Kabidhi pikipiki 15 zenye thamani ya shilingi milioni 131,399,580. Hizi pikipiki ni mpya. Ugawaji wa pikipiki hizi ni muhimu kwa ajili ya kuendeleza utekelezaji wa kazi za kuboresha mnyororo wa thamani katika sekta ya ufugaji wa nyuki, hususani kwa mikoa yetu ya Tabora, Kigoma, Katavi na Singida, Singida na Shinyanga, ambayo mradi huu wa kuboresha mnyororo wa thamani wa wafugaji wa nyuki unatekelezwa katika nchi yetu kwa upande wa Tanzania bara. Lakini pia tunatambua kwa upande wa Tanzania bara na hata upande wa Tanzania Zanzibar kule visiwani nako katika mkoa wa Kaskazini Pemba na Kusini Pemba, mradi huu unatekelezwa katika wilaya zile, huu mradi wa BEVAC. Hadi sasa mradi umeweza kutoa mafunzo ya ufugaji bora wa uchakataji wa mazao ya nyuki kwa wafugaji 1947. Ninaomba makofi mengi, maana jukumu la kutoa mafunzo si haba, ambapo kati yao wanaume 1334 na wanawake 613, kati yao wafugaji wa nyuki ni 1593 ambao ni wanachama wa vikundi na wengine 354 ni wafugaji binafsi, na Tabora tuna wafugaji 284. Mafunzo haya yanayotolewa na BEVAC ni endelevu, ya kwamba uwepo wa pikipiki hizi hakika utaturahisishia katika ufanyaji kazi na usimamizi katika mnyororo wa thamani wa mazao yanayotokana na nyuki. BEVAC oye! Samia oye! Tunajua ya kwamba kutoa elimu kwa wafugaji wengi zaidi, sisi mkoa wa Tabora kwa niaba ya mikoa mingine ambako utekelezaji wa mradi huu unatekelezwa, tunawashukuru sana Umoja wa Ulaya pamoja na Shirika la Maendeleo la nchi ya Ubelgiji kwa kuwezesha na kuendesha utekelezaji wa mradi huu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Naomba tuwapigie makofi sana kwa kutusaidia katika utoaji wa pikipiki hizi na pia kuendesha mradi huu wa BEVAC na mafunzo kwa nchi yetu ya Tanzania. Ninaomba pikipiki hizi tuende tukazitunze sana. Zina thamani kubwa, ukipiga hesabu ni almost kwa kila pikipiki ina thamani ya milioni 9. Si fedha ndogo, si fedha ndogo. Hata tungesema labda halmashauri zetu zinunue, bado huenda tungetumia muda mrefu sana katika kuchakata, kuweka kwenye bajeti na kuzidunduliza ili zipatikane, lakini tumesaidiwa. Tunaomba sana hizi pikipiki, na waombeni sana mkazitunze, kuhakikisha kwamba zinatumika katika jukumu na kusudi lililokusudiwa. Usiende kuzifanya bodaboda, usiende kuzifanya ndio inapakia magunia ya mpunga na vitu vingine. Tunaomba zikatumike katika utekelezaji wa majukumu yaliyopangwa kwa mustakabali wa kazi mnazofanya. Lakini pia ninatambua kwamba matumizi ya vyombo hivi tusipokuwa makini nayo baada ya kukabidhiwa, pikipiki hizi zina mwendo, zinakimbia, ni imara. Ukiona kwamba wewe ni fundi wa kupangua gia, ukatoka namba 1, namba 2, namba 3, ukaongeza mafuta, ndugu yangu, serikali imekusomesha, imekuajiri, unategemewa. Baada ya hapo, hatutaki ukaendeshe kwa mwendo huo wa kasi, utakuwa unatafuta kifo. Lakini sisi kama serikali utakuwa unatutia hasara ya kuandaa mtaalamu mwingine kushika nafasi yako, lakini pia familia yako utakuwa unaiweka katika shida. Kwa hiyo ninawasihi mnaokwenda kutumia vyombo hivi kuhakikisha kwamba mnavitumia kwa nidhamu na utaratibu mzuri zaidi. Lakini pia nisisitize kwa wakurugenzi wa halmashauri ambako miradi hii inatekelezwa ya BEVAC na ambako pikipiki zinakwenda, tuhakikishe ya kwamba wale watakaoendesha hizi pikipiki au hivi vyombo wana leseni na wamepata mafunzo. Kama hana leseni na hana mafunzo hayo, mkurugenzi, tusaidie sisi serikali kuhakikisha kwamba hii pikipiki unaifungia mpaka watakapopata mafunzo, lakini pia utamkabidhi pale tu atakapokuwa ana leseni ya kuendeshea hicho chombo cha moto. Naomba sana sana nisisitize katika hilo, kwa sababu hatuko tayari kuona kwamba watu wetu wanapoteza maisha na pikipiki kutokana na chombo hicho. Nisisitize pia kwamba upatikanaji wa pikipiki hizi uwe ni chachu ya kuboresha kiwango chenu cha utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu zinazingatiwa ili kupata ubora wa mazao nyuki. Utumiaji wa nyenzo na mbinu za kisasa kwa maafisa nyuki, wafugaji nyuki pamoja na wadau wengine wa ufugaji nyuki katika maeneo yenu, hatimaye kufikia kupata masoko yenye bei zenye tija. Kwa sasa takribani ya mizinga 560,000 inayotumika na wafugaji katika maendeleo au katika maeneo yetu ya utekelezaji wa mradi huu ni mizinga ya asili ambayo ni sawa na 84%, na mizinga ya kisasa ni 110,000 tu ambayo ni 16%. Napenda kuyasema haya ambayo ni baadhi tu ya mambo muhimu ya kuzingatia ili kuendana na kasi ya teknolojia iliyopo sasa, kwani ufugaji wa nyuki wa sasa sio ule wa mazoea kama walivyokuwa wanafanya babu zetu na bibi zetu na wazazi wetu huko zamani. Kwa sasa ufugaji wa nyuki ni biashara, ufugaji wa nyuki ni uchumi. Lakini kama nilivyosema ya kwamba mizinga hiyo ambayo imetengenezwa kienyeji na mizinga mingi ni ile ambayo wananchi wetu wanaofuga nyuki wanatumia njia za jadi kuitengeneza. Na njia moja ya jadi ni ile ya uharibifu wa mazingira. Kwa naomba tukaendelee kutoa elimu kama mnavyojua kwamba katika ufugaji wa nyuki, ili nyuki wawepo, ni lazima mazingira ya misitu yatunzwe. Tumezunguka huko vijijini, tunajua baadhi katika kutengeneza ile mizinga asili wanakoboa ganda. Kwa lugha ya huku wanasema wanatairi mti. Unalikata lile ganda, ukishalikata ndio unakwenda kutengenezea mzinga. Lakini tunajua miti ili uweze kustawi, ili uweze kupata maji, ni lazima lile gamba lake la nje liwepo. Sasa hawa wenzetu ambao wanatumia njia za asili, wakitoa lile ganda, ule mti unakauka. Mwishoni tutakosa nyuki, asali, kwa sababu miti haitakuwepo. Lakini pia hata kipato katika mizinga hii inakuwa ni kidogo zaidi. Kwa hiyo naomba maafisa mliopo hapa, mnaopokea vifaa hivi, mkavitumie katika kutoa elimu ili hawa wananchi wetu wahame kutoka katika mizinga asili waende katika mizinga ambayo ni ya kisasa na inayotoa asali nzuri na yenye ubora. Lakini pia mkaendelee kutoa elimu katika uvunaji wa zao hili. Lakini pia mkashirikiane pia na TBS kwa karibu ili wasajili vikundi, lakini pia asali yetu inayotakiwa huko nje wawafundishe namna ya kuwa bora zaidi, ili wakati wanaipima iweze Kuuzwa kwa wingi huko nje ya nchi.
Hii message nimepokea kutoka kwa Cedric Mary ambaye ni Head of Cooperation wa EU Delegation to Tanzania. Anasema kwamba pikipiki hizi ni mwendelezo wa juhudi za Umoja wa Ulaya kuhakikisha kwamba tunainua sekta ya nyuki, lakini ikawe ni nyenzo au vitendea kazi kwa ajili ya kuongeza ufanisi na kuhakikisha kwamba tunawafikia wafugaji nyuki wengi zaidi na kuweza kuwawezesha ili waweze kufikia uzalishaji ambao ni mkubwa kwa ajili ya kuboresha chumi zao. Kwa kweli tungependa sana nyie ndio muwe viongozi na kuhakikisha kwamba hizi asset zinakuwa chini yenu na chini ya uangalizi wenu. Na tungependa sana mashirikiano yetu yawe kupitia hawa ambao tunasema ni district focal person kwa mradi wetu, yani hawa ma DBO ambao mliwachagua nyewe wenyewe na tulipata barua zao, wawe responsible, full responsible na hizi equipments ili kuwe na ufanisi wa uangalizi wa hizi equipments, kuliko akawa equipment hii ikawa inatumika na watu mbalimbali. Unajua hata chombo cha moto kama kinatumika na watu wengi, mikono tofauti tofauti, uchakavu unakuwa ni mkubwa zaidi.
Washukuru sana wafadhili ambao wametoa pikipiki hizi na wanaoendelea kusimamia zoezi hili la kusimamia mnyororo wa zao la asali katika halmashauri zetu. Hii inasaidia kuongeza uchumi katika halmashauri zetu na kipato kwenye ngazi ya kaya mpaka ngazi ya halmashauri hata kwa taifa zima. Pia kwa niaba ya wakurugenzi wote niseme sisi tupo tayari kutekeleza yote ambayo tumeagizwa, lakini pia kusimamia vyombo hivi vya moto ili viweze kuendelea na kuhamasisha uendelezaji wa chain mnyororo wa zao letu la asali. Hivyo basi niweze kusema sisi tupo tayari kupokea maelekezo yote na tupo tayari kuendelea kutoa sapoti kwa wadau wetu ambao wanaendelea kutoa ufadhili kwa ajili ya kuendeleza mnyororo wa zao letu la asali.